Shaka hapa ni katika hapa ni Matungu Market ambapo nitakuwa tu angaa tunatafuta picha kamili kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea hapa sasa hivi, itilia maanani kwamba maafisa wa polisi hapa wanakabiliana na waandamanaji katika barabara ama katika soko hili la Matungu ama ukipenda kwa kimombo Matungu Market, ambapo mapema inaarifiwa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wameumizwa. Ukisikia milio ya risasi tu ni makabiliano makali sana. Inakisiwa kwamba watu wasiojulikana ama wezi walivamia watu kadhaa katika soko hili na kuwapora mali na kisha baadaye kumuua mfanyabiashara mmoja katika soko hili, jambo ambalo limewakadhabisha wakazi wa eneo hili la Matungu na hivyo kuweza kujitokeza kuweza kuandamana. Barabara hapa imefunga, itilie maanani kwamba hii ni barabara kuu ya kutoka Mayoni kupita kwenda Busia ambayo imefungwa sasa hivi haipitiki. Manake hapa vijana, maafisa wa polisi, kuna makabiliano makali sana tangia asubuhi mapema na baada tu ya wakazi ambao wanahamaki kujitokeza katika barabara ino na kuweza kukabiliana na maafisa wa polisi kwa tuhuma kwamba kuna utepetevu wa swala la usalama katika eneo hili. Na nitakuwa nakupatia taswira kamili tu, labda tutakuwa tunazungumza na OCPD wa Matungu, manake nafahamishwa kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wametolewa katika kaunti nzima ya Kakamega angaa kusaidia katika usalama maeneo haya, ikitilia maanani kwamba si mara ya kwanza eneo hili la Matungu kushuhudia vita sawia na hivi katika eneo hili. Kwa hivyo nitakuwa na kupeleka labda tu hadi kwa kituo cha polisi cha Matungu la angaa tuweze kupata taswira kamili, labda ni kipi haswa labda kimejiri ama sababu kuu ya makabiliano ano. Kumbukwe kwamba ni si majuma machache tu ambapo pia kulishuhudia makabiliano makali sana katika eneo hili na haswa katika mmojawapo wa mazishi katika eneo hili la Matungu, na nitakuwa nazungumza labda pia na wakazi, tusikie pia kauli zao kuhusiana na swala nzima la maandamano yana. Na vile nimekutaarifu tu ni kwamba ni barabara kuu ya kutoka Mayoni kwa yule ambao wanatoka Kakamega na vile vile kutoka maeneo ya Mumias ambayo inaunganisha kaunti hizi mbili, kaunti ya Busia sawia na kaunti ya Kakamega, ambapo nitakuwa nakupatia labda taswira tu kamili nitakapozungumza labda na maafisa wa polisi sawia pia na wakazi eneo hili, labda kujua kiini cha swa cha maandamano yana. Manake ukikumbuka vile nimeweza kupatia taswira kamili tu vile mambo yalivyo, si mara ya kwanza kushuhudiwa kwa makabiliano makali sana ya maafisa wa polisi na waandamanaji na sawia pia na wakazi eneo hili. Labda ukitazama tu vile nimeweza kutaarifu barabara ino kuu kutoka Mayoni ambayo inaunganisha Mayoni, manake hapa nimekupatia upande wa pili ni kutoka Mumias ama Mayoni ukielekea Busia, ambapo hamna magari ambayo yanapita, ni wahudumu wa bodaboda tu wachache ambao labda wanajaribu kuona iwapo watapenyeza katika kizuizi hiki ambacho kimewekwa hapa na maafisa wa polisi sawia. Pia ukitazama huku upande wa pili, pia wakazi wameweza simama, labda tu wajui iwapo biashara katika soko hili itaendelea ama la. Kwa hivyo utaniruhusu nikupeleke labda nikupeleke upate taswira kamili ya kipi ambacho kinajiri kule upande wa pili. Jinsi mambo yalivyo hapa,